Si vizuri tutume watoto wetu Saudi Arabia kwa sababu ya kutafuta pesa, na watoto wetu wako talented. Tujipange tu vizuri, tuwasaidie, tuitoe chini. In fact, nimeona wako na ofisi, they have a good place, they have a name. Tuwasaidie wapate group, wapate chairman, wapate storekeeper, wapate, na tuanze from the beginning. Mzazi kama uko nyumbani na keyboard, watoto wanajua kucheza keyboard, waekeni keyboard wakuje wajifunze keyboard, waekeni gitaa wakuje wajifunze. Na tafadhali msipotelee kwa kudance peke yake. Talent is more than dancing. Then usipotelee kwa one talent, make sure at least you have a crew, you have a friend mwenye anaweza kusaidia to do more in a good way. I think tunaweza saidika sana tukiungana wazazi, tuungane watoto, tuungane serikali, na tuungane na mapromoters. Itakuwa nzuri sana na itapendeza sana. Like unaona watu wengi wanapeleka Nairobi, wanakimbilia Nairobi because of jobs and whatever. Na sisi tuko hapa, we have jobs, we have whatever. Sasa tukitoa hapa mtoto akienda Nairobi kama ako tayari, na everywhere they are looking for this thing. Wanataka watu watangazaji wa nini. Those are talents. Siku nyingine wazazi, nitaomba tukuwe na seminar na hawa watoto. In fact, tutalenga tu Saturday or Friday. Tukuje pia na walimu wa interview, waongeleshe, alafu tusaidiane from the word go. But kwa leo nashukuru nimewapata wazazi. Hope pia mmeunderstand talent. Talent pays, talent pays a lot. Kuna mtoto anaitwa Titi, hata nyinyi mnamjua. Kuna mwingine anaitwa Junior. Kuna mwingine anaitwa, huyu Mkisii anaitwa nani sasa? Osuka. Yaani those children they ni matajiri for nothing, just talent. Alafu talent inaonekananga kama ujinga mzazi.
Eh.
Talent si kitu tutaangalia hivi upendezwe nayo mzazi. Inakaanga kama ujinga ujinga. Lakini hiyo ni iko na neema mpaka inatoa mtu. So hata sisi tusingoje ati watoto wafike university ndio waone hivi vitu. Tusaidie watoto wetu from the level we have. Pole pole until we reach the end. I think tukiungana na nyinyi wazazi, tuungane na viongozi, tuungane, itakuwa rahisi.
Hiyo ni kazi yako. Tuungane na wewe.
So kwa leo sina mengi, ni hayo tu.
Ama aje Roni? Hizo ndio tukununulie soda. Ongea tu ni soda ukiwafundisha Washafungua.
Nitaenda niongee pia na viongozi wangu tuone kama tunaweza tengeneza seminar ya siku moja kuhusu talents kwa watoto wetu.
Alafu kama ni wewe unaintroduce wageni wako kwa wazazi.
Pia tukuje tuwarate. Juu pia hii talents inataka pia nyinyi muangalie talents inataka kama ni between 9 years to 13, 13 to 16, 18 to 26, 26 to 35 ikienda hivi itakuwa poa.
Mtu ni fulani mtoto sababu wazazi wako hapa. Acha nifanye hivi. After wanakunywa ndio unaanza.
Alafu mfocus na hao watoto wadogo. In fact hiyo inalipa zaidi.
Soda. Washafunga.
Hata mzazi ukiona mtoto yako ana dance nyumbani kupitia mtandao, usimkazie.
Hizo nini za nini kufungia.
The only thing sisi tunafanyanga, tunawachanga anaharibika, anaenda kwa bad platform.
Nini? Hizo lakini wameweka ndani straw.
Kwa nini sisi tulianzisha Talanta Mtaani every Sunday?
Watu
Watoto wetu wanaenda disco matanga usiku, wanaenda kuminya. This name them hiyo vitu yote. Na unajua ni nini? Kama kanisa tuwezi pea watoto platform waimbe, wa dance. Si watatafuta hiyo usiku mama yangu.
Mm.
Hey, so tusiwapatie nafasi waende kutafuta hiyo usiku, tuwa train waende the right way. Tukikuwa na sherehe hata kama ni ya polisi ya nini, the right way. Imagine hii Salvation Army mnaonanga wakicheza drum set, wamepeleka watoto wengi sana polisi. Si kwa sababu walisoma, si kwa sababu wako na pesa, only because the talent of playing that instrument. Wakifika huko, before uende kuendelea kucheza hizo instrument, lazima uingie training ya polisi, ya jeshi. Is that not blessing?
Hizi ni picha ulituma na ukaforward video.
So wazazi tujipange.
Natoa.
Wazazi mjipange. Nashukuru mmetulia. Nashukuru mko na watoto wako na talanta. Nashukuru wao watoto wamejipanga wamewaita. In fact huko mimi natumia kazi ngumu sana. Naenda kutafuta mtoto from where he is, kwa shule, nini, kwa street. Ndio nikuje niongeleshe mzazi, mzazi alikufa moyo na mtoto. Huyu mtoto hapana, hapana. Sasa mzazi kama wewe unakaa na mtoto yako mbele yako na sisi tunakuja kumsaidia. So tusaidie watoto. Na tusingoje mtoto akuwe wanasemaje? Kielelezo kibaya ndio tuanze kulia. Let's join hands together tuwasaidie na mambo itakuwa poa. Alafu nimewakumbusha, you parents, any function mahali kuna umati wa watu. In fact sisi tunaenda mpaka kwa matanga. Tuko na wa poem, tuko na spoken word, tuko na wa kuimba, tuko na wa kudance, tuko na MC na DJ. Hao mpaka matanga tunaenda. Cause wazazi wanataka pesa.
Hizo pesa mpaka tuende kazi. Hizo kazi ndio talanta zetu zinatoa. So any platform, panga hao jamaa, panga kiongozi wao, kiongozi yako hapa anasikia, wapatie hiyo small platform. Hata kama watalipwa 100 ama 200, I'm very sure kupitia Mungu na neema ya Mungu kuna mwenye ataona, kuna mwenye atawalocate. Hata mimi in fact wazazi, mimi sinanga kitu kubwa yenye na promote na hao watoto. Kitu yenye nimeshika tu ni viongozi na mtandao. So kitu yenye mimi napatia watoto na hizi talent sana ni platform. Sasa kwa hiyo platform ndio mtoto Mungu anapitia neema hapo, mtoto anachukuliwa. Na hizi platform zimetusaidia. This year tumelipia wasichana 10 school fees, watano vijana school fees na vitu vingi. Juu hao viongozi wakishapata tumepangana. Haisitaka mtoto ako na talent aachie class 3 ama form 1, atamsaidia na kupitia hivyo. I think mimi nimemaliza wazazi. Mimi najua mmekaa sana na nyinyi ni wazazi wangu, mimi najua there is something mmekuwa